Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ambapo katika shule ya Kapcham nimebarikiwa kuwa na walimu ambao wakakamavu wanazungumzia swala hili, wanachangamkia mdahalo huu, mada hii ambayo kwa kweli imekuwa ikizungumzwa na watu wengi sana. Tunaona kwamba kuna wengine wanaenda katika shule fulani, yeye ni night runner, mwingine anapenda pale ana hijabu yake, mwingine anataka rasta, mambo kama hayo. Kwa hivyo tunazungumzia mwafaka ufike wapi ili tuelewane kwamba jamani, hapa isiwe hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hivyo narudi kwako hapa madam, Madam Peris, ulizungumzia swala kwamba hijabu wanaruhusiwa wawe na hijab yao bla bla bla.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa yule Rastafarian atasema kama unaruhusu hijab bana, mbona mimi hata yangu unanikataa? Hapo sasa ndio kuna mkanganyiko sasa.
Kweli hapo kuna mkanganyiko. Na nitarejelea tu vile ambavyo nilisema mwanzo. Ni vyema mzazi anapompeleka mtoto wake shule, mwanzo atake kujua kanuni zao za pale shuleni zinasema vipi. Mwanzo kabla hata hajamuingiza mtoto ataelezwa tutakubali ama hatutakubali. Kama hawatakubali basi tafuta mahali pengine pa kupeleka mtoto wako ambapo atakubaliwa vile alivyo. Kwa sababu hata kuna wale ambao watakubali hijabu, kuna wale hawatakubali kabisa. Kuna wale watahitaji watakubali zile dreadlocks, kuna wale kabisa hawatakubali. Kwa hivyo ni vyema kwanza ujifahamishe na kanuni za pale shuleni ili ujue hapa ndipo nafaa kuwa ama hapa sifai kuwa.
Winnie, tuelezee labda ukiangalia wazazi wanaoenda pale na kuleta masharti mengi kama hayo, haya masharti yana mchango gani katika maendeleo ya masomo ya huyu mtoto?
Naam.
Maanake mimi nafikiri ameenda pale kwa lengo moja tu, kuwa apate elimu yake.
Ni kweli.
Labda una ushauri kwa wazazi kama hao?
Ningependa kuwashauri wazazi ya kwamba ukileta mtoto wako shuleni, dhamira yako ama lengo lako linafaa kuwa mtoto wako apate masomo ambayo yatakayomsaidia katika maisha yake. Ukija pale na sheria zako ya kwamba mtoto wangu nataka avae hivi, mtoto wangu nataka aishi hivi shuleni, kweli shule haiwezi kuzingatia matarajio ya kila mzazi. Ndio kwa sababu tuna sheria za shule ambazo kila mzazi anapaswa kufuata, na pia sheria zile zinaweza kufanya kukawa na utulivu darasani, na pia wanafunzi wote wakajiona kuwa wako katika kiwango kimoja. Naam.
Kwa hivyo Mwalimu Redi, wewe ukiangalia kwa ujumla, labda iwepo sera ama sheria fulani hapa nchini kwamba wazazi wanakuja na nini kama zile, wajaribu kuelezwa jinsi ambavyo mazingira ya shule yalivyo.
Naam, nadhani ingekuwa vizuri kwa sababu kama kila kitu kitakubaliwa shuleni, basi hatutakuwa na shule, kwa sababu kila mtu hakutakuwa na, itakuwa ile walikuwa wanaita the Tower of Babel.
There'll be no order.
Kila mtu anafanya mambo yake vile anataka, lakini shuleni kuna mpangilio fulani wa kufanya kazi, na wazazi ni vizuri wajifahamishe na mazingira ya shule. Na pia ukiangalia pale kuna yale malengo ya elimu. Malengo ya elimu wazazi, je, wanayaelewa? The national goals of education. Yeah, wanayaelewa. Kwa nini mtoto apelekwe shuleni? Ni kutangamana na wale wengine kama ulivyosema, kuweza pia asome uvumilivu, naweza vumilia mwenzangu hata kama si wa kabila langu, si wa dini yangu, na tuweze kuishi pamoja. Lakini masomo tunasoma pamoja. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana, na ningedhani pia wazazi wenyewe waweze kujifahamisha na mambo ambayo pia yanaendelea katika hii sekta ya elimu. Sio kudhuru watoto ati kwa sababu mtoto amekataliwa, kwa sababu ama mzazi ameambiwa enda unyoe nywele hizo unasema ndefu ndio sasa mtoto awe kama wale wengine.
Ndio.
Asione kama ni jambo ambalo ni la lengo ni lini, ni lipi? Kama vile mwalimu Winnie amesema, nini unatafuta katika hiyo shule? Kama mzazi unapompeleka mtoto wako shule fulani, unatafuta nini?
Unatafuta nini? Mwalimu Winnie, wewe ulikuwa katika ile dini ambapo kulikuwa na masharti kuhusiana na mlo mnaokula.
Naam.
Nafahamu kwamba Waadventista wa Sabato hawali vyakula fulani, hawanywi vinywaji fulani.
Naam. Naam.
Sasa pale shuleni ulienda na masharti kwamba wewe huwezi kunywa chai, unataka kunywa koko ama kuna nini?
Hapana. Na pia nakumbuka nikiingia kidato cha kwanza, manake nilisomea shule ya msingi Mombasa, na nilipoenda kidato cha kwanza nilipelekwa Nyanza. So, na wakati nilipelekwa huko nilikuwa mwenyewe nimefuga nywele zangu ndefu, naona furaha kweli naenda kuingia shule ya sekondari. Nilipofika pale nilipata kila mwanafunzi amenyoa nywele. Kwa hivyo mwalimu mkuu aliponiona, jambo la kwanza alimwambia mzazi lazima nirudishe nyumbani niende nikanyoe nywele.
Mwenyewe.
Kwa hivyo Hiyo tayari ilikuwa ni sheria ambayo lazima ningefuata ndio niweze kujiunga na shule hiyo. Na nikizungumzia kuhusu chakula pia, tulikuwa na ratiba moja ya chakula. Hakukuwa na mwanafunzi ambaye alikuwa anapata chakula special. Ile ambayo ilikuwa inapatikana pale shuleni ndio ilikuwa tunaweza kula sisi wote.
Aha. Ah.
Naam.
Basi katika hilo swala la chakula, umewahi kusikia kwamba kuna wanafunzi wengine ambao wanakula sana? Ili huo pia ni ugonjwa fulani wa wenyewe watu kula tu. Kula kula kula.
Naam, nimesikia na nimepata kuona kwamba kuna wanafunzi wengine ambao kidogo wanapenda kula tuseme zaidi.
Mm.
Wale itabidi tuwaelewe kwa sababu ile ni hali ya mwili, mwili unaitisha. Na kuna wale wengine ambao hata kile kidogo hawawezani kulingana na mazoea yake pale nyumbani.
Mm. Mm.
Na uende ukapata ukimzoesha kidogo kidogo, kwa sababu kweli anatii sheria za shule, akiendelea kuzoea tu kidogo kidogo, anaingia tu katika ule mtandao na anaweza kufuata yale wengine wanafanya.
Mm. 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 Mwalimu Redi, kuna hili swala la wale ambao wako katika sijui tuseme kwamba imani kali sana. Kwa mfano tunaziita cults, ambapo mtu ana imani fulani kuhusiana na dini yake, inasema lazima uwe hivi na hivi. Watu kama wale sijui tunatambua vipi? How do we differentiate between a cult and a religion, ili tujue kwamba sasa huyu Otieno Frank yeye huwa ako hivi, kwa hivyo ako kwenye cult. Huyo Ojwang Imolo huyu ako hivi, ako kwenye, yeye ni Mkristo. Cult and religion, shida sana.
Kubwa, shida kubwa na kutofautisha haswa utatumia, unajua utajua kulingana na mzazi.
Mm.
Watoto wakati mwingine wanafuata ule mkondo ama njia ambayo wazazi wamewaonyesha. Watoto wakati mwingine hawana shida kubwa sana.
Mm.
Wazazi ndio wanaonyesha watoto njia ambayo watafuata. Kwa sababu labda mtoto, labda wewe umezaliwa katika, kwa mfano, dini ya Kianglikana, labda utafuatiliza mtoto wako katika hiyo dini ama ile dini ingine na kadhalika.
Mm.
Kwa hivyo ni mzazi ndiye anaonyesha mtoto njia ambayo atafuata.
Ni mzazi.
Wakati mwingine inakuwa vigumu kwa sisi kutambua watoto. Sisi huwa tunawajua kupitia wazazi wao, kwa sababu mzazi ni atakuja na hizo itikadi kali, kanuni kali, na anataka zifuatwe. Mimi napenda hivi na hivi na hivi, sisi huwa hatufanyi hivi na hivi, na tunachukua wakati kuwaelezea. Lakini watoto
Eh.
tunawasawazisha wote.
Ah.
Sare ya shule ni moja, chakula ni kimoja. Kwa hivyo watoto pale hawana shida kubwa sana.
Mm.
Tatizo ni wazazi na njia ya kuwaelekeza watoto wao.
Mm. Mm.
Naam.
Mwalimu Peri, sijui kama uliwahi kusikia enzi za hapo nyuma kidogo, tulikuwa tunasikia katika shule fulani, tunasikia tu kwamba kuna hali fulani imetokea, wanafunzi wote wanaanguka chini, wanagaragara kama nyoka, hysteria in school. Sasa waandishi wa habari pia washafika pale na kamera zao, oh, shule sasa watu wamepagawa wote wanafunzi hao. Sasa mambo gani haya?
Ipo mwanzo mahali ambapo nilisomea, niliweza kushuhudia, ingawa mimi sikuwa mmoja wao.
Mm. Mm. Ah, maanake huko na hiyo imani.
Manake sikuwa na ile imani, nilikuwa na imani ya kikwangu. Lakini kwa mtazamo wangu nikaona pengine ni mambo ambayo sisi wenyewe tunajiletea, ni mambo ambayo hayapo kwa ukweli.
Saa zingine hata labda ni stage manager tu.
Exactly.
Ha?
Ni mambo ambayo kwa kweli hayapo.
Kwa hiyo wanapanga kwamba kesho sote katika uwanja pale tutajigaragara chini.
Kwa sababu kabla ya hapo na baada ya hapo utapata yule mwanafunzi yako sawa, lakini ikifika mahali wanaanza kuigiza, takuita kuigiza, wote wanaigiza sawa.
Mm.
Na kama unajua sote ni tofauti.
Mm.
Hakuna vile nitaanguka hivi mwenzangu naye anguke hivyo. Pengine ni mambo ambayo wanajibandikizia, wanataka tu kufanya ili pengine wanataka usaidizi fulani.
Ah.
Ni kama njia ya kutaka kufanyiwa jambo pengine wanalitaka.
Mwalimu Winnie, nataka nikuulize swali kuhusiana na ushirikina. Ni swala zito tu. Unakuta kwamba kuna watoto wengine ambao labda akionekana na kama mtu ambaye labda anaweza rogaroga watu hapa, watu wanamuogopa. Kwa hivyo mambo kama haya tufanye vipi jamani? Inaogopesha kweli hii kwamba ushirikina upo ama haupo?
Inategemea na ile imani ambayo mtu ako nayo.
Mm.
Kuna wale ambao wanaamini ushirikina upo na unafanya kazi, na kuna wale ambao wanaamini haupo na wala hawataki kuusikia kabisa.
Wengine wamejifunga hirizi kwenye viuno.
Na pia hiyo kujifunga hirizi kwa wengine ni urembo.
Aha.
Na kwa wengine pia ina sheria zake kwamba hiyo irizi pale inaweza tengeneza kile kiuno cha mtoto msichana kikawa kiko kimelegea ama kiko sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo niseme tu ni imani ambayo ni potovu kwa wengine, na wengine pia labda inawajenga. Na pia nikisema pia ushirikina, kuna wale ambao wanaamini huko, kuna wale wanaamini wakiwasha mishumaa mekundu ama wakipaka watoto wao wanja kwenye macho, maybe labda yanazuia mambo tofauti. Kwa hivyo kama akipata mtu mwenye jicho baya, akiangalia mtoto yule mwenye amepakwa hina kwenye jicho, mambo mabaya atafuata mtoto yule
Sasa mtoto atabeba mpaka hivi vifaa aende navyo shuleni, aende na mshumaa kule, mshumaa mwekundu aende nayo pale shuleni.
kabisa. Kuna wakati mmoja alibeba tukiwa katika shule ya sekondari, na ilipata kama shati yake imeibiwa ya shule.
Naam.
Kwa hivyo akasema mtu asipoirudisha leo mtanitambua mimi ni nani.
Naam. Ndio.
Akachukua mishumaa yake mekundu akawakisha, akachukua shiti akajifunika, akajifanya yaongea mambo yake pale. Kwa hivyo kesho yake asubuhi alipoamka alipata shati yake imerudishwa.
Kwa hivyo ni imani tu kwamba kule kushtua watu.
Ni imani tu kabisa.
Mwalimu Peris.
Naam.
Kwa hivyo kumbe ule ushirikina ni jinsi ambavyo ninavyokushtua, alafu unaamini kwamba huyu bwana ananiroga huyu.
Kweli.
Kwa hivyo hata shuleni, mazingira ya shuleni pia tuko na mambo kama haya.
Yapo kwa wingi. Utapata kuna yule ambaye anajua nikisema hivi wataogopa. Mwanzo kuna wale ukitaja kifo, hakuna yule ambaye angependa kufa. Kwa hivyo itabidi mwingine hata kabisa kabisa ndani yake anajua mimi siwezi fanya lolote, lakini akiwatishia wenzake, mambo mbaya pale.
Mwalimu Redi, wajua bwana, ushirikina mimi nafikiri ni imani tu, imani ya mtu. Yupo bwana ambaye aliegesha gari lake siku moja, akaja akakuta kwamba unaona kwenye mtandao, sivyo? Mtoto akachezea akaweka unga mweupe akauzingira.
Kaeka ufagio.
Alipoangalia gari lake akasema hili gari langu, hili gari siendi nalo mjini bwana. Akaacha gari hapo hivyo, yeye anatumia tu nini sasa? Kumbe hajui kwamba ni unga tu wa mtoto tu.
Mtoto tu alikuwa anacheza.
Kwa hivyo ni imani tu.
Ni nadhani yeah.
Na hizi imani zinapopenya mpaka hadi shuleni zinaathiri masuala ya masomo.
Kwa ukubwa kabisa, kwa sababu mtoto kama huyo darasani hawezi akafanya vizuri, hawezi akafanya vizuri katika masomo yake, kwa sababu na unaona mambo haya yote watoto mambo haya wanasoma wanatoa wapi?
Naam.
Nyumbani tu pale, labda jinsi wanavyoelekewa na wazazi. Na ndio huwa tunasema mzazi ndiye mwalimu wa kwanza. Mfunze mtoto wako kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu ukimuonyesha vituko kama hizo ataendelea tu kufanya hayo. Ya, kama vile mfano ulikuwa unapewa yule msichana alikuwa anakunywa pombe, anasema yeye anafuata mambo yale ambaye mama anafanya.
Mama.
Kwa hivyo wazazi tuna kazi ambayo ni nzito ya kuwaelekeza watoto wetu vizuri. Ya, mambo ya ushirikina pia ni okay, naweza sema dhana potovu, kwa sababu ule akili unaishika na unataka kuielekeza kwa njia fulani, na kila mtu anaweza elekea katika upande wowote kulingana na vile mazingira yako. Kwa hivyo mazingira pia ni jambo la maana. Kwa hivyo na shule ziko na shida kubwa sana, kwa sababu kama hivi vitu vitatokea shuleni, sasa mwalimu yuko wapi?
Hapo sasa.
Mwalimu yuko wapi katika mambo haya yote? Yeah. Na mwalimu anafaa afunze na anataka kufunza watu ambao watajenga taifa siku za usoni. Mwalimu nafasi yake unaona inakuwa badala ya kushughulikia masomo, sasa wewe unatakiwa uwe sasa, wanasemaga to exercise. Sasa usaidie mtoto awe changamoto.
Mwalimu Winnie, kwa hivyo kwa ujumla katika shule zetu tuwe tu na ule utaratibu kwamba watu waende wasome basi, ama mambo mengine ambayo wanajihusisha nayo mimi nafikiri hayasaidii. Manake hata ukienda pale na zile sheria zenu kutoka nyumbani ukataka mambo yafanywe jinsi mnavyofanya kwenu, hatimaye mwishowe baada ya miaka 4 kidato cha kwanza hadi cha 4 utakuwa unatahiniwa katika masuala yale ya itikadi zenu. Hebu jaribu kuwatupa ushauri kidogo.
Ni kweli ni kwamba tukipeleka watoto wetu shule, lengo letu kuu liwe ni kwamba wawe watoke wakiwa wananchi ambao wanaweza jitegemea, watu ambao wanaweza kufanya mambo ambayo yanaeleweka katika nchi hii. Na tukiwaruhusu wazazi au wanafunzi wote waje na sheria zao, kila mtu awe anataka kufanya kile ambacho anaamini ni sawa kwake. Kwa hivyo mwalimu kwanza atakuwa na kazi ngumu kuwaweka wale wanafunzi wawe watulivu darasani na waweze kusikiza na wasome. Kwa hivyo kila mzazi Ningependa kuwashauri kwamba mkipeleka watoto wenyu shuleni, lengo lenyu kuu liwe wanafunzi wale au watoto wenyu watoke wakiwa watoto ambao wamesoma masomo ambayo yatakao wasaidia na yatakao waendeleza maishani.
Ukiangalia haya masuala basi nafikiri ni ile tu kujitakia, kwa sababu tukiamua kwamba sasa kama shule tusiwe na hali kama hii, hatuwezi kuwa nayo.
Mm.
Labda imenikumbusha kwamba tuende katika swala la walimu pia.
Mm.
Utakuta mwalimu fulani pia yeye ana itikadi fulani ambazo anakuja nazo pale shuleni,
Mm.
anafundisha wanafunzi.
Mm.
Kwa hivyo yeye mbali na ile taaluma, yaani ile kazi ambayo aliletwa pale, amewaambukiza hawa wanafunzi ugonjwa mwingine.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa mfano kuna zipo tetesi kwamba kuna walimu wengine wa kike ambao anapofundisha katika shule za wasichana, wasichana wanaingia kwenye lesbianism.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hizo pia ni itikadi ambazo pia katika kazi ya ualimu, hiyo kazi pia lazima sasa tuchunguze watu kama hao pia.
Mm. Ya, na hiyo ni ukiwa mwalimu kama vile mwenzangu amesema, na uanze kufanya mambo kama hayo umegusia, basi itakuwa wewe umelaaniwa. Na unajua kuna kipengele katika Biblia kinachosema wale ambao watahukumiwa zaidi ya wote ni walimu. Kuna sehemu ya Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo ukiwa mwalimu kwanza, jichunguze.
Hatari.
Je, uko tayari kuwa mwalimu? Kwa sababu lazima ufanye hiyo kazi kwa uadilifu mkubwa sana, ndio uweze kuweka mfano ambao unafaa.
Yes.
Kama sio kama nini, unajua sasa labda kwa sababu kazi zimekosa, mwanafunzi amemaliza kidato cha 4, ameangalia hivi, ameona sasa hakuna jambo jingine la kufanya, wacha mimi niende chuo cha ualimu, niende nikafanye.
Ni mwalimu.
Ama ulikuwa uitwe katika chuo kikuu ukafanye shahada fulani, alafu sasa labda zile points zikawa hazijafika. Ukasema wacha nichukue tu ualimu.
Ameenda na ule uchawi wake.
Sasa walimu kama hao ndio hatari sana. Lakini mtu amejitolea, amesema mwenyewe najipeleka katika chuo cha ualimu ama naenda katika chuo kikuu kusomea ualimu, itoke kwa roho, basi wewe utakuwa uko sawa sawa. Lakini kama ni hii unaambiwa na wazazi, vile nakuangalia Bwana Frank, naona wewe unaweza kuwa mwalimu, enda katika chuo cha ualimu. Sasa wewe umeenda pale pasi na hiari yako.
Naam.
Ukiingia darasani pale vituko kama hivyo vikianza, wewe ndio unakuwa wa kwanza. Na tunawaona hata katika shuleni, unaona hapa iko maneno, huyu haendi na njia ambayo inafaa. So kuzuia janga kutokea, unamuita kando, mnakaa mnaongea, akishindwa pia tafadhali, kwa sababu unahusika na wanafunzi, wacha tufikishe hapo, kwa sababu sasa hatutaki jinsi ambayo utakuja kuharibu wanafunzi. Unajua watoto huwa wanasema watoto wako na akili ambayo iko haina kitu, blank.
Wanafunzi. Tabula rasa.
Sisi ndio tunaweka mambo ndani ya wanafunzi. Ukiweka mambo mabaya, basi mwanafunzi atatoa mambo hayo mabaya. Ukimweka mambo mazuri, yale ndio yatatokea. Kwa hivyo kuwa mwalimu, kwanza kuwa na mkutano na wewe mwenyewe, ujihoji mwenyewe.
Ujihoji mwenyewe.
Naam.
Mwalimu Winnie, naona unafikiana naye, una lipi la kuongezea kuhusiana na swala hilo zito ambalo amechangia mwalimu mkuu?
Kweli kwa mwalimu sio jambo rahisi. Ni jambo ambalo linakufanya kila wakati unapotembea kule nje, unapoongea, hujui nani anakutizama. Ukipata ule mwalimu ambao ni mlevi, unatembea huko nje ukigaragara, watoto wanakutizama. Ukisimama mbele ya ule mtoto ukiwa unamfundisha, anakumbuka jana huyu mwalimu nilikuwa namuona akitembea barabarani akiwa hajielewi kabisa.
Ama alikunywa kwetu nyumbani kwa baba yetu.
Kwa hivyo ukiwa mwalimu lazima uangalie mazingira yako, ni wapi unafanya jambo gani, ni wapi unaongea na maneno gani yanatoka katika kinywa chako. Kwa hivyo ukiwa mwalimu, jina ama neno mwalimu lina uzito fulani.
Nina uzito fulani.
Yeah, na lazima sisi, kama wewe ni mwalimu lazima ulinde jina lako ndio uweze kuheshimika katika jamii.
Jina mwalimu. Pale Tanzania pale tuko na marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jina nzito sana ambalo sasa hata ukienda kule katika taaluma yenyewe ya walimu, Mwalimu Julius Nyerere mwenyewe alifanya hiyo taaluma ikawa ikaheshimiwa zaidi.
Jina zito kweli.
Ukiitwa mwalimu bwana, wanakuheshimu sana. Kwa hivyo kumbe mwalimu ni mtu ambaye labda changia mwalimu, changia, nisikupe maneno kwa mdomo wako bwana.
Mwalimu ni mtu ambaye ameheshimika sana katika jamii, na ile heshima unafaa uidumishe, usiichukulie hivi hivi tu, na ni heshima ambayo unafaa kuitunza wewe mwenyewe vile ambavyo Fanya vile ambavyo unatembea, unatembea na kina nani, unajihusisha na kina nani, mambo gani unafanya, hata sio tu pale shuleni, hadi pale kwenye kijiji.
Siku hizi nawaona hata walimu wa Rastafari, yani walimu wako shuleni na rasta pale.
Wapo. Pengine tutasema pale ni mtazamo wa kibinafsi. Wacha niseme kwamba kuna tofauti kati ya ile dini ya Rastafari na kuna wale ambao wanafuga zile kama urembo, ambao watakuwa nazo lakini wanafuata mambo ya kidini. Na kuna wale ambao wanafuata dini ya Kirastafari ambao ni tofauti na Kikristo.
Masuala mazito kweli hapa. Ehe. Kwa hivyo sasa Mwalimu Muriithi, tukiangalia haya masuala tumeongea kuhusu night runners, wale ambao hawaamini kwamba Mungu yupo. Mambo ni mengi tu hapa shuleni. Kwa hivyo shule imebeba mambo mengi. Kuna wezi pia wako hapa ndani ambao lazima yeye asipoiba kitu cha mtu yeye hajihisi kwamba ana amani rohoni. Kwa hivyo mwalimu ana mzigo huo wote.
Wote.
Sasa mwalimu afanye nini? Mwalimu huyo akishindwa hii kazi basi aache hii kazi.
Nawahimiza wale wote ambao ni walimu wasipoteze matumaini, kwa sababu ni wito. Lazima ujitolee kusaidia, kwa sababu ukipoteza matumaini basi itakuwa ni vigumu sana kuendeleza kazi yako. Jipatie nguvu, pambana. Kazi si rahisi, lakini ulijitolea. Kwa hivyo pambana na hiyo, wanasema pambana na hiyo hali ya ualimu. Unaona? Pambana na hiyo hali ya ualimu, wale watoto ambao uko na wao waelekeze kwa njia ambayo inafaa.
Pambana na hiyo hali yako hiyo.
Changamoto ziko na ni katika taaluma zote kuna changamoto tu, lakini hizi za ualimu ni kali sana, kwa sababu unaona unashughulikia watoto wadogo ambao wanahitaji mwelekeo kutoka kwako. Kwa hivyo lazima pia wewe uwe wanasema kulivalia juga swala nzima la ualimu.
Yeah.
Ya, ndio uweze pia kukubalika. Ati mzazi akikuletea mtoto anajua mwalimu fulani, nikimpatia mwalimu Winnie, nikimpatia mwalimu Peris, nikimpatia mwalimu Muriithi, mwalimu Frank, mtoto wangu ataangaliwa kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu huyo ni mwalimu ambaye amedunisha, ameweka heshima yake.
Taangaliwa.
Ya, kwa hivyo si rahisi, lakini na vile mambo yanavyoendelea ndio itakuwa tu ikiendelea kuwa gumu, kwa sababu mambo yataendelea kubadilika. Kuna teknolojia, watoto nyumbani wako na hivyo, unasema hivyo rununu nini, tarakilishi nyumbani, wanatazama vipindi labda ambavyo havipaswi, vitu ambavyo labda havikuwa miaka ya 50 na 60 na 70, lakini sasa viko, tufanyaje? Kwa hivyo lazima mwalimu awe anaelewa mazingira ya sasa hivi yako vipi, ndio uweze kuweza kujadili na kusaidia wale watoto. Lakini kama wewe mwalimu huelewi, basi wale watoto watakuwa kila wakati wako mbele yako, wanajua zaidi kukuliko. Na ni makosa.
Eh? Mwalimu ako na kasimu kale kaka nini kakabambe kale.
Uko na ile inaitwa mulika mwizi, wanaita hivyo.
Eh?
Wakati mwingine mtoto nyumbani ako na ile yenyewe, sijui inaitwaje.
Eh? Hii gadget, hii magadget hii.
Ile yenyewe inakubalika kuwa gadget.
Eh.
Sasa unaona changamoto.
Anabonyeza tu anajua kwamba movie fulani iko fulani.
Iko mahali fulani, Na ninaona mwalimu wangu anapambana na hali, unaona mambo vigumu sana.
Mwalimu Winnie, tukimalizia sasa, manake muda umetupa kisogo kidogo. Labda tukimalizia hii mada hii ya leo, tumezungumzia masuala haya yote. Mtazamo wako wa mwisho labda kuhusiana na jinsi tunavyopaswa kuwakumbatia watoto kama hawa, tuwasaidie vipi na kadhalika.
Kama mwalimu nikiwa na wanafunzi wale darasani, jambo la kwanza ambalo ninaweka katika akili yangu ni kwamba nina Wakenya. Siangalii mwanafunzi mahali ametoka au kabila lake au jinsi tamaduni zao ambazo wanafuata pale nyumbani. Wanafunzi wale wakiwa darasani wale ni Wakenya, na ninajaribu kujenga au kukuza Kenya ambayo hapa mbele itakuwa Kenya yenye mwangaza mpya.
Aha. Mwalimu, kauli yako ya mwisho labda?
Kwa wazazi, ni vyema unapompeleka mtoto wako shuleni unafaa kujiuliza, baada ya masomo ya kidato cha 4, baada ya masomo ya chuo kikuu, yule mtoto wangu nitamtaka akiwa kule nje, atakuwa anafanya kazi yake, pengine atakuwa ameajiriwa, atakuwa anaishi na kina nani? Kama basi unataka awe na zile kanuni ambazo unaleta shuleni, Kanuni ambazo ni potovu ambazo zinamfanya atengwe na wenzake. Na je, atakapomaliza shule aende kule nje ataishi vipi na Wakenya wenzake na ulimwengu kwa jumla? Kwa hivyo ni vyema ujue vile mtoto wako atakavyoishi na wenzake baada ya kumaliza shule.
Aha. Mwalimu Redhi, labda kauli yako ya mwisho kuhusiana na unapotaka wazazi wako hapa shuleni kwako hapa hivi wakujue na wewe wajue mambo yawe namna gani?
Asante sana. Ningependa kuwahimiza wazazi ya kwamba wazazi wakubali pia kufanya kazi na walimu. Tufanye kazi pamoja. Na kama jambo ni nzuri kwa wanafunzi, tukubaliane, hiyo ndio njia ambayo tutafuata. Kwa hivyo ushirikiano wa wazazi na walimu ni jambo la maana sana. Mimi ningehimiza tu ushirikiano.
Aha. Asante sana mpenzi mtazamaji, tumefikia kikomo cha kipindi cha leo ambapo mwalimu Gibson Mureithi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Kapsam hapa Umoja Innercore Nairobi, akiwa na walimu hapa, walimu Winnie Nyandiga na vile vile mwalimu Peris Njoroge, wametupa dondoo baada ya dondoo kuhusiana na swala hili zima ambalo tumekuwa tukilizungumzia hii leo, kwamba ni vipi tunavyoweza kuwamudu wale wanafunzi ambao wana sifa mbalimbali na wazazi mbalimbali ambao pia wanasisitiza kwamba watoto wao lazima wapewe uangalizi wa aina fulani. Lakini tumeafikiana kwamba lengo moja tu katika shule ni kutafuta kisomo ili maisha yako baadaye yabadilike. Ndipo sasa basi tunaafikiana kwamba mtoto anapoenda shuleni basi achana na vile visarakasi vingine hapo pembeni, basi wewe nenda pale kwa lengo moja tu kwamba umeenda kusoma. Kipindi kimerekodiwa katika shule hii ya Kapsam hapa eneo la Umoja Innercore, chini ya uelekezi wa ndugu Jacobo Yugi, bila kumsahau producer wa kipindi Crystal Onkeo. Wapiga picha wangu wamekuwa bwana Jackson Kibet, ndugu Dennis Kinywa na vile vile David Otieno ama anaitwa Oti. Upande wa fundi mitambo amekuwepo dada Lydia Murage, David Gishau ambaye amehusika na masuala ya sauti, Michael Madenge na Kennedy Kosgei ndio wamekuwa wahandisi wetu katika kipindi cha leo. Upande wa usafiri wetu tumekuwa na ndugu Christopher Theuri. Jina langu ni Frank Otieno, hadi wiki ijayo majaliwa, kwa heri.